Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali haitakubali mtu yoyote kuharibu amani iliyopo kwa kisingizio cha uchaguzi na kuwataka wagombea wote kutumia majukwaa ya kampeni kuhimiza amani, ushirikiano sambamba na kuwataka watu kufanya kazi na sio kuhubiri chuki. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Majaliwa amesema hayo katika mkutano wa viongozi wa dini kuelekea uchaguzi mkuu na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa John Magufuli na serikali yake katika ustawi wa amani, uzalendo na kumtanguliza Mungu.
Tukiwa tunatarajia kila mmoja mgombea kusema maneno yenye maendeleo na maneno ya kuhamasisha amani, utulivu na mshikamano miongoni mwetu, maneno yanayopelekea kuhamasisha watu kufanya kazi. Nitoe wito kwa viongozi wanapopata fursa hizo kusimama mbele za watu, kuachana na maneno ya bezo, kumsema mtu tu, yaani umejipanga wewe kuja kumsema mtu tu, dharau na maneno mengine ambayo yanavunja hata heshima. Na wakati mwingine kutengeneza matukio kipindi hiki tunaathiri maisha ya watu ili tu wewe uonee huruma. Haiwezekani.
Akisoma tamko la kamati ya amani ya kitaifa, katibu wa kamati hiyo Askofu Jackson Sostenes amesema wanataka kuona vyama vya siasa vinashikamana katika uchaguzi huu ili nchi ivuke salama.
Mwaka huu ni mwaka wetu wa uchaguzi mkuu. Hivyo ushauri wetu sisi kamati za amani ni kuona vyama vya siasa na Watanzania wote kwa ujumla tunahitaji kuchagua viongozi walio bora kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu kwa vizazi vya sasa na vitakavyokuja. Katika kufanikisha hayo, tunasihi ushirikiano kutoka vyama vyote vya siasa kuendelea kutanguliza uzalendo wa nchi yetu kwanza na maslahi mapana ya taifa letu hili pendwa.
Kabla waziri mkuu kuzungumza na viongozi hao, viongozi mbalimbali wa dini walipata nafasi ya kutoa salamu zao, ambapo wengi walihimiza swala la amani na uzalendo.
Lakini mwisho niseme, yapo maisha kabla ya uchaguzi, yapo maisha katika uchaguzi na yapo maisha baada ya uchaguzi. Na hivi vyote vitategemea amani na utulivu ambayo sisi viongozi wa dini tunahitaji kuviombea ili Mungu alete amani, Mungu alete utulivu katika nchi hii ambayo anaipenda sana.
Uzalendo ni kitu muhimu sana. Unaweza ukaona kama jambo dogo, uzalendo ni jambo kubwa sana. Kama hakuna uzalendo katika mwili wako, uzalendo haujachanganyikana na damu yako na maji yako na mifupa yako na nyama zako katika mwili wako, basi elewa wewe uko mbali sana. Kwa hiyo mimi wasia wangu wana semina wajumbe wote ambao wamehudhuria hapa, tulinde sana uzalendo.
Ni katika mkutano huu ambao umewahusisha viongozi wa dini kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania wenye lengo la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Magufuli kwa utendaji wake wa kazi mzuri yeye na serikali yake. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.